Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, leo katika Injili yetu inatualika tuendelee na safari yetu ya imani, haswa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kujitayarisha kumfuata Kristo katika hali zozote za maisha yetu. Basi nitawaalika wale ambao hatujasoma Injili siku ya leo tuweze kutafakari kwa muda mfupi kuhusiana na neno la Mungu ambalo tumepewa siku ya leo kutusaidia sisi wa Kristo kukua katika imani yetu. Bwana awe nanyi, awe pia rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria aende Galilaya. Basi Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii haheshimiwi katika nchi yake. Alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea vizuri, kwa sababu walikuwa wameona yote aliyotenda Yerusalemu wakati wa sikukuu. Maana wenyewe pia walikwenda kuhudhuria sikukuu. Alifika tena Kana katika Galilaya alipokuwa amegeuza maji kuwa divai. Palikuwa na afisa wa kifalme ambaye mwanaye alikuwa mgonjwa Kapernaumu. Aliposikia kuwa Yesu amefika Galilaya toka Yudea, alimwendea akamwomba ashuke na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa karibu kufa. Yesu akamwambia, "Msipoona ishara na miujiza hamsadiki?" Afisa wa kifalme akamjibu, "Bwana, ushuke kabla mwanangu hajafa." Yesu akamwambia, "Nenda tu, mwanao yu mzima." Yule mtu akalisadiki neno aliloambiwa na Yesu, akaenda zake. Alipokuwa bado njiani, watumishi wake walimlaki wakamwambia, "Mtoto wako yu mzima." Akawauliza, saa ngapi alipopata nafuu? Wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Hapo baba alitambua kwamba ilikuwa saa ile ile alipoambiwa na Yesu, mwanao yu mzima. Naye akasadiki pamoja na nyumba yake yote. Hiyo ndiyo ishara ya pili aliyoifanya Yesu tangu kufika Galilaya kutoka Yudea. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika Injili ya Yohane tukiona jinsi imeandikwa, huwa haiongelei kuhusu miujiza, inaongelea kuhusu ishara. Lakini tukiangalia katika Injili zingine zinaongelea kuhusu miujiza, muujiza wa Yesu akafanya hivi, akamponya mgonjwa, akatengeneza mikate, akawapa watu samaki na mambo kama hayo, akatembea juu ya maji. Lakini katika Injili ya Yohane ni tofauti jinsi inavyotuonyesha ama inavyotufundisha juu ya yale Yesu alitenda. Tukiweza kuona kwamba katika Injili ya leo tunaambiwa kwamba Yesu anatenda ishara, na ishara hii ni ishara ya pili katika kazi yake ama huduma yake ya hapa duniani. Tukiweza kuangalia tunaona kwamba Yesu alikuwa ametenda muujiza katika ile sehemu ya Kana, na papo hapo anaporejea anaulizwa kuweza kusaidia huyu mzee ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa na alihitaji usaidizi wa uponyaji. Lakini Yesu anajaribu kutuambia nini? Miujiza anayoitenda, je, ni juu ya kuonyesha tu nguvu zake, utukufu wake, kwa Kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu, ama maana ya miujiza ni nini? Unapata Wakristo wengi wanatembea hapa na pale wakitafuta miujiza katika maisha yao, hasa wale ambao wanakumbwa na hali ya magonjwa, hasa wale ambao wanapitia shida mbalimbali. Utapata wanahama kutoka kanisa moja kwenda nyingine, wakijaribu kutafuta usaidizi, wakijaribu kutafuta uponyaji. Na kumbe mara nyingi tunasoma Biblia tukiwa na kukosa kuelewa kwa nini Yesu alitenda miujiza. Ni kwa nini katika maisha yetu hata tukiwa katika hali ya shida, ni kwa njia gani tunaweza mjongea Mwenyezi Mungu kuuliza usaidizi wake. Tunaona huyu mzee anapokuja kwake Yesu anamuomba aweze kumsaidia. Pengine katika akili zetu ama katika watu wa hiyo sehemu walikuwa wameona Yesu akitenda miujiza, na kwa hivyo walikuwa wanatarajia kwamba ataendelea kutenda miujiza, lakini hatuwezi kujumuisha huyu mzee na kila mtu ambaye alikuwa anamfuata Yesu. Wengi walikuwa wanamfuata pengine kwa sababu ya miujiza tu, lakini huyu amekuja na jinsi anavyoongea tunaona kwamba yeye ako na imani kwamba Yesu anaweza msaidia, na pia ako na ile tunaweza sema concern ambayo ako nayo kwa ajili ya mtoto wake. Anahuzunika kwa sababu mtoto wake ni mgonjwa. Na Yesu anamjibu namna gani? Yesu anamwambia, ikiwa hamtaona ishara, miujiza, hamtasadiki. Na hili ndilo swali ambalo kila Mkristo tunafaa kujiuliza. Ikiwa sitaona miujiza katika maisha yangu, ikiwa sitaona mambo yakibadilika katika maisha yangu kutoka hali mbaya kuja kwa hali njema, ikiwa sitaona maombi yangu yakijibiwa katika sala zangu, je, nitaendelea kusadiki au nitakosa kusadiki? Ikiwa nitakuwa katika hali ya kupitia msalaba, je, imani yangu itabaki kuwa imara ama itarudi chini? Yesu anatuambia anachokifanya ni ishara. Na hii ishara, hizi ishara ambazo ameshazitenda ni zinatosha kutusaidia sisi kuweza kuamini ndani yake kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ametumwa kutuletea uzima wa milele, kwamba yeye ndiye tunayempasa kumfuata katika maisha yetu ya kila siku, tukifuata mafundisho yake, tukifuata matendo yake katika maisha yetu, na pia kuweza kukubali haswa mateso, haswa msalaba katika maisha yetu ya kiroho na ya hapa duniani. Ishara hizi zinafaa zituonyeshe kwamba Yesu ndiye ni mwana wa Mungu. Yesu ndiye aliyetumwa kwetu kama Masia. Lakini ikiwa yeye ambaye tunasadiki kwamba alitumwa kwetu kwa ajili ya kutupatia uzima wa milele, yale yote ambaye amepitia yanafaa kutupatia nguvu hata sisi katika hali zetu tofauti tunazozipitia, tuendelee kumsadiki, tuendelee kuwa na imani, ijapokuwa mara nyingi mambo hayataenda jinsi tunavyotarajia. Tuweze kujua kwamba Mungu yu karibu na sisi hata bila kuona miujiza. Katika maisha ya siku hizi, watu wanapenda kupata majibu hapa na hapa. Siku hizi tunasema mambo ya Google, ukienda katika mtandao, unatafuta nataka kitu fulani na unapata majibu, mambo ya haraka haraka. Lakini ikiwa katika ufuasi wetu ya Yesu, katika ufuasi wetu wa Yesu Kristo, mambo mengine tunaweza kosa kupata jawabu la hapa na hapa. Kwa mfano, katika mateso tunayopitia, tunajiuliza ndiyo Mungu ni baba wa upendo. Na kwa nini sisi tupitie katika hali ya mateso saa zingine? Kwa nini tupitie msalaba? Kwa nini tupitie changamoto za kimaisha? Haya ni maswali watu wengi wanatumia kusema kwamba ikiwa naona duniani watu wakiteseka sana, nikiona duniani kuna watu wengi wanapata magonjwa yasiyotibika, napata watoto wadogo wanakufa, kuna watu wanakufa na njaa, kuna watu wanakufa kwa magonjwa, kuna watu saa hii wanaumia kwa sababu ya vita, na mtu anauliza Mungu yuko wapi?
Kwa nini Mungu asitende muujiza? Kwa nini Mungu asiintervene directly katika maisha na katika hali ya kidunia? Haya ni maswali ambayo hatuwezi pata majibu hapa na hapa. Lakini tukiangalia maisha ya Yesu, tuangalie safari yake ya hapa duniani, tunaona kwamba hali ya furaha iko, hali ya shida pia iko, wakati haswa unapojongea kwenda msalabani. Yesu pia anapitia kile kipindi ambacho kila binadamu anapitia katika hali ya shida. Wakati ataenda katika lile shamba la mzeituni kuomba pamoja na wanafunzi wake, wakati atajitupa chini na kulia na kutokwa jasho la damu akisema, Baba, ikiwezekana uniondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yako yatimizwe. Katika hali ya shida tunatafuta haswa suluhu, tunatafuta hasa usaidizi ili tuweze kutoka katika ile shida. Lakini katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaambiwa tuweze kutazama upande ule wa pili katika zile changamoto tunazopitia. Tuweze kuangalia pia katika mateso yetu, katika changamoto zetu, Mungu ana jambo la kutuambia. Mungu anatualika sisi tuweze pia kushiriki katika hali ya ukombozi, katika kusaidia ulimwengu kuamini kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo, sio tu wakati wa furaha, bali hata katika mateso yetu. Watu wengi wanamkutana na Kristo katika hali ya mateso. Pengine katika wakati wa furaha wanamsahau, wanasema, this is my success, mimi nimefaulu kwa sababu ya bidii zangu. Lakini wakati mtu anapitia katika changamoto za maisha na anaona kwamba mkono wa Mungu unaendelea kumtia nguvu, hata ijapokuwa hatapona katika hali yake, lakini kila siku anapata zile nguvu za kuendelea mbele na kusadiki na kuishi kwa furaha, ijapokuwa anapitia maisha magumu. Hapo watu wanasoma imani. Tuweze kuomba siku ya leo. Katika Injili ya leo, wakati tunaona ishara inatendwa na Yesu Kristo akiwasaidia watu walio katika hali mbalimbali, iwe ile ya kuamsha imani yetu kuamini ndani yake, na sio tu ile ya kutafuta kila siku kupata muujiza, bali itusaidie sisi tuinue macho yetu, macho ya roho zetu katika kumtumikia Mungu, katika kumsadiki na haswa katika kuwa waaminifu wa kumfuata kila siku, tusipoangalia ama tukipitia katika hali zozote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana awe nanyi, awe pia rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Muwe na usiku mwema.